Sifa zipi nitakwambia. Edmond Godfrey John ingiza kona hilo. The first goal. Goli la kwanza NBC Premier League 2023-24. Iliingizwa ndani ile Elias Maguli. Mchezaji mwenye CV kubwa sana, anaonesha ukubwa wake. Highland Estate anakuwa mchezaji wa kwanza kupachika bao msimu huu ligi kuu.
Na Kipre Junior wameachana ile mali ndani ya kamba, mpira umeingia kambani, bao la kwanza kwa upande wa Azam FC. Kona ya Kipre Junior ilikwenda kuwachanganya walinzi wa Namungo na mlinda mlango Jonathan Nahimana. Matunda ya mabadiliko walioyafanya Azam FC imeanza kulipa mdogo mdogo. Ayub Ruben Ilianga.
Inawekwa ndani huku, nafasi ile kwa Mtibwa! Ni yeye tena kwa mara ya kwanza katika NBC Premier League msimu huu. Kwa mara nyingine tena safu ya ulinzi ya Geita Gold inakuwa na maswali ya kujiuliza na majibu bado hawajapata, na mtihani unaendelea kuwa mgumu kwenye uwanja wa Manungu Complex.
Kona ya kwanza ya mchezo, kona ya kwanza, Saido Ntibazonkiza ndio yuko nyuma ya mpira. Wakati huo Ahmed Arajiga akiwa anawapanga vizuri, mambo yakae vizuri. Saido Ntibazonkiza ameujaza ndani kule Kibu Denis! Mechi ni ngumu hii, free header Kibu Denis anaijaza katika net.
Free header ya Kibu Denis, anakwenda anaijaza kwenye mwamba wa pili katika nafasi ambayo walinzi wa Yanga walimtazama kama sanamu la Kariakoo, kama sanamu la Posta, mchezaji ambaye anakwenda juu na kutandika header.
Never Tigere nyuma ya mpira, jaribu kuweka sawa. Mchezaji ambaye amekuwa akipiga mipira ya kutenga kwa kiasi kikubwa kwa upande wa wajukuu wa Mbogo Maji. Na jazo ndani, Ismail Mgunda! Kona maridhawa, kichwa mujarab kabisa kinasukumwa kwenye kamba za Singida Big Stars. Ni uongozi kwa walima mchele, wajukuu wa Mbogo Maji, wana Ihefu unaweza kuwaita hivyo.
Kona ya pili kwa upande wa Azam, tuone tazaa nini. Jaza ndani kule chuma. Angalia kona jadidi kweli kweli. Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Tambia nini watu? Alipiga kichwa cha maana kweli kweli, na mpira moja kwa moja ukaenda ukazama kwenye kamba. Ndiye mchezaji mwenye mabao mengi zaidi kwenye kikosi cha Azam.
Piga Awesu Awesu, tumbukiza ndani kule, gonga kichwa maridadi kabisa, kipa amepishana nao ule Rashid Chambo, mpira ukitua kwenye kichwa cha Rashid Chambo.
Hamis Suleiman anaileta ile, napitiliza ndani ya box. Wana level scoreboard Mtibwa Sugar. Iliingizwa kona hii ikampita Mateo Anton akacheza heda moja mujarabu Juma Nyangi Ganambari. What a header, what a score. Wakapambana sana JKT Tanzania.
Aliongoza kwa assist msimu uliopita kwenye kikosi cha Azam FC. Manuel Asante na kona nzuri ndani akiwa anakataa Henoki Inonga. Inawekwa tena ndani huku nafasi Lusajo! Ni Namungo ndio ambao anatangulia katika uwanja Uhuru. Angalia mpira ambao uliokolewa na Mohamed Hussein, ukawekwa tena na Derrick Mukombozi, ukamkuta Relent Lusajo katika eneo zuri, akamchagulia pa kunyoosha mguu Ayubu Lakred. Licha ya kuichanua miguu yake yote, lakini hakuona ulipopita mpira wa Relent Lusajo.
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya Ligi Bora.